Ati ndio mtoto awekwe kwa system. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Yule mtu ako na mtoto kwa shule na analipa school fees, walai. Ukikuja hapa kusema Ruto 10 bila break, akili yako inafaa uende Mathare, upewe kichungi ya kuchunga chai, uanze kuchota maji ukiweka kwa mtungi. Juu akili yako sio mzuri. Mr. Speaker, sio bunge la mwananchi nalia peke yake uchumi. Juzi mumeona Kisumu. Well, listen, listen. Somewhere hapo you are recording. Juzi tumeona Kisumu, Ruto akisema ati wale watu wa upinzani wakisema one term mnasema nini? Wanasema Ruto must go. Na akarudia mara ngapi? Na watu wa Kisumu wakamhakikishia Ruto must go. Akacheka kwa sababu amezoea kicheko. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie ukweli ya flow hapa kwa flow. In 2027 Raila Odinga sio mjinga. Baba ni mwerevu na baba ako na akili na baba anajua Wakenya saa hii mahali wamewekwa kwa ukuta. Naona wengine wanasema ati baba amepeana shamba ya kujenga affordable house. My friend, hii affordable house wewe utapewa ngapi? Utapewa ngapi? Baba kupeana shamba sio shida, tunafurahia. Lakini Mr. Speaker, kama sisi vijana ambaye hatuna ajira tunakaa hapa Soweto, tunafanya aje ili Ruto aende nyumbani? Tushika ID kitu ya kwanza. Tulikuja tu tukapika msasa hapa kidogo tu. Watu wengi hata hawa maactivists wanaongeanga hapa, wengi wao hawana ID. Mshike ID, mwache kutupigia kelele na hamna silaha. Kuwa na silaha kwa mkono. Huwezi kuja kuniambia Ruto 10 bila break na hauna ID ya kupigia Ruto kura. You are useless. Wewe na yule mama ako kwa period mnatoshana.
Honorable, tafadhali.
Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya saa hii yuko ICU. Ukienda pale Kakamega kwangu mahali mimi natoka, naendango hospitali mpaka speaker nalia pale Matungu mahali na watu wangu wanatibiwa. Nikienda nyumbani simu inapigwa, mtu wa fulani amezaa, ameshindwa bili. Naenda huko najikuna kuna ile pesa ya kisiagi yenye wananipiganga nayo, mama anawekanga mahali, ikisiagwa inawekwa mahali, na sanya sanya, naenda natoa mgonjwa kwa hospitali. Mr. Speaker, ukienda kwa choo, hii government ina produce condom kuliko dawa ya kumeza. Ukienda kwa choo kukojoa, makondomu imejaa hivi. Makondomu, serikali inatoa condom kuliko dawa. Mr. Speaker, hiyo ndio serikali tuko nayo. Serikali ambayo tuko nayo inaandika mtu CS ambaye mimi Nuru Okanga nilimshinda mtihani ya class 8. Ndwale alipata marks 80. Yeye ndio CS sahi. Ambaye anaongoza daktari ambaye alipata A, marks grade mzuri. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wananipiga wanasema Okanga, but Okanga ataremain kuwa Okanga. Brand ya Okanga nitaremain kuwa brand. Mr. Speaker, when I'm summarized, Mr. Speaker, bwana kizungu ni ngumu.
Aya, summarize, summarize. Sawa.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Sisi kama vijana ambao tuko hapa Kenya na tunaelekea kuwa viongozi wa kesho, lazima tuonyeshe nia ya watu wanakujaka kutusikiliza ya kwamba tuko na stand kwa siasa. Mimi kama Nuru Okanga nilianza kitambo kukuwa opposition. Wakati baba aliniambia Ruto ni economy chafu, mimi niliamini baba ndiye amesema. Na mimi kama Nuru Okanga, hakuna siku Mr. Speaker, my name is Nuru, Honorable Nuru Okanga. Na kuitwa honorable lazima ukuwe umefanya kazi. My name is Honorable. Hakuna siku Mr. Speaker, mimi Nuru Okanga nitasupport hii government. Kwa sababu nikiona hawa vijana hawana kazi, Kuna walimu hapa, mimi nashtuka Mr. Speaker, hawa wabunge za zingine wanapewangwa majina ya watu kuandikwa walimu askari. Kuna mwalimu hapa amepewa chance aongee mbele ya mbunge, badala aombe kazi anapiga mbunge tena, na wewe hauna kazi. Tunafaa tufikirie sisi kama Wakenya. Yaani Mr. Speaker, wale watu hawajasoma kwa hii bunge ndio wanaonekana wasomi kuliko wenye wamesoma.
Asante. Number 2.
Nikisummarize haya, nasema hivi, nataka niambie bunge ya Jacaranda pamoja na viongozi wale wako hapa, tafadhali mimi naomba, siasa mbaya, maisha mbaya.
Tunasema lazima mara mbili.
Hiyo ndio Moi alisema. Mr. Speaker, tumekuwa na tabia ingine mbaya sana, na hiyo msirekodi tafadhali.